Hali gani mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha habari zilizojiri katika magazeti yaliyotufikia hapa NEC Online TV. Na mtazamaji wa NEC Online TV, kumbuka leo ni siku ya Ijumaa tarehe 5 ya mwezi Mei mwaka 2023, na tutakudondolea habari zilizojiri katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti haya. Mimi naitwa Hussein Makame, karibu. Na mtazamaji, kabla hatujakwenda kuangalia habari hizo katika magazeti ya leo, basi tuangalie kidogo mambo kuhusiana na uchaguzi au mambo kuhusiana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Leo tutazungumzia elimu ya mpiga kura. Elimu ya mpiga kura ni nini? Elimu ya mpiga kura ni elimu inayotolewa kwa wananchi wote kwa lengo la kuwawezesha kufahamu sheria, kanuni na taratibu za mchakato wote wa uchaguzi, ikiwemo wajibu na umuhimu wa huyu mwananchi kushiriki katika uchaguzi. Elimu ya mpiga kura nasema ni elimu ambayo haina itikadi wala ubaguzi wala hisia za masuala ya kisiasa, kidini au kikabila. Elimu ya mpiga kura vile vile inamwezesha mpiga kura au mwananchi kufahamu ni wapi anaweza kupiga kura, lini atapiga kura, muda gani ataweza kupiga kura, na akifika kwenye kituo cha kupiga kura afanye nini, na baada ya hapo anatakiwa atekeleze nini katika kutimiza wajibu wake wa kupiga kura. Hiyo ni baadhi ya mambo kuhusiana na elimu ya mpiga kura. Tutaelezana katika kipindi kijacho zaidi kuhusiana na elimu hiyo ya mpiga kura. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa twende tukafahamu yale yaliyoandikwa katika magazeti ya siku hii ya leo, tukianza na habari zilizojiri katika kurasa za mbele na kisha kurasa za nyuma za magazeti hayo. Na kamata gazeti la Habari Leo ambalo katika ukurasa wake wa mbele linaongozwa na habari ikisema Rais Samia ashukuru Bunge. Ni habari ikipambwa na picha hapa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika ukurasa wa mwisho gazeti la Habari Leo, habari za michezo ikisema Yanga mkono mmoja kwa taji, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele, na habari nyingine ikisema Tanzania yaheshimika michezo Afrika, ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa kwanza kuna habari ikisema jaji asema niliumizwa na waziri mkuu kuchana hukumu, ni habari ikiambatana na habari picha bila shaka ya jaji huyo anayehusika katika habari hii. Na habari nyingine inasema moto jimbo la Mbeya, Spika Tulia amwalika Sugu wachuane, ahidi kumfyeka, ni habari ikiandikwa bila shaka kutoka hapa jijini Dodoma. Kwa upande wa gazeti la Nipashe habari za michezo, habari inaongoza inasema Yanga yanusa ubingwa bara, inahitaji pointi 3 tu kutetea taji, huku Feitoto akigonga mwamba katika dash dash dash. Ni habari ikiandikwa kutoka huko jijini Dar es Salaam na kutoka kule katika mkoa wa Singida ambako jana Yanga ilicheza. Katika ukurasa wa kwanza gazeti la Uhuru habari inaongoza inasema Rais Dr. Samia asisitiza kasi mipango ya maendeleo, na habari hii inaambatana na habari picha. Habari nyingine inasema viwanda 200 kuzalisha ajira zaidi ya 100,000, ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti la Uhuru. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili kuna habari za michezo, mafanikio ya Yanga Simba mkono wa Rais Dr. Samia, ni habari nadhani bila shaka imeelezwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari nyingine ya michezo, Yanga ni raha tu, ni habari ikipamba katika ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Uhuru. Tuende tukaliangalia gazeti la Zanzibar Leo. Katika ukurasa wa kwanza gazeti hili linaongozwa na habari inayosema Dkt. Mwinyi asema tuna imani na uchumi wa buluu, asema utekelezaji utainua uchumi, ni habari ikiandikwa bila shaka kutoka huko visiwani Zanzibar. Na habari nyingine anasema CP Hamadi asikitishwa uchukuaji sheria mikononi, ni habari ikiandikwa kutoka huko huko visiwani Zanzibar. Kwa upande wa habari za michezo na burudani, gazeti la Zanzibar Leo, serikali ya ukabidhi uwanja wa Amani kuanza ukarabati, ni habari ikiandikwa kutoka huko Zanzibar. Habari nyingine inasema timu za Zanzibar za chemka wavu muungano, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti la Zanzibar Leo. Katika upande wa gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele kuna habari inaongoza ikisema Dr. Tulia atema cheche, ni habari ikimhusu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na habari nyingine inasema gharama kupandikiza mimba mwiba mkali, WHO yaingilia kati, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Basi tumalizie na gazeti la Mwanaspoti kwa habari za michezo na burudani. Katika ukurasa wa mbele gazeti hili linasomeka na habari inayoongoza ikisema Nabi astukia mchongo wa Wasauzi. Ni habari ikihusu Yanga, na nyingine ikisema Robertinho aiundia Azam FC mbinu kali. Ni habari hii ikihusiana na mchezo wa nusu fainali wa kombe la shirikisho la Azam. Naam, ni habari hii ya kombe la shirikisho ambayo inahusiana na mchezo kati ya Simba na Azam ambao inatarajiwa kuchezwa hivi karibuni. Na mtazamaji wa NEC Online TV, basi kufikia hapa niseme sina la ziada kutoka hapa NEC Online TV, hasa katika kipindi hiki cha magazetini leo. Basi usiache kufuatilia akaunti hii ya NEC Online TV ili uweze kupata mambo zaidi kutoka hapa NEC Online TV. Mimi naitwa Hussein Makame, kwa heri.